Imani na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Ehe, fafanuzi yake soma.
Sasa hapa ni mafafanuzi.
Hawa
Hawana kuamini mizimu wala mapango wala mashetani wala makaburi.
maliza. Ehe, ndio. Kwa hivyo hiyo ni nini?
Ni mafafanuzi tu bado.
Ni fafanuzi tu amesoma, si ndio?
Haijamsaidia.
Sasa anakataa fafanuzi, anarudi kwa fafanuzi.
Anasema kufafanuzi.
Sasa utasaidikaje kijana mdogo? Toka Uislamu bwana. Unafanya nini huko? Kitu ambaye hawezi kujitetea. Yaani swali dogo tu. Ungekuja useme sijui, ingekuwa tu jibu. Lakini Yohana alikuja kwa dini ya haki. Sasa kama Yohana alikuja kwa dini ya haki, alikuwa anabatiza watu. Nyinyi mnabatizwa kwa hiyo dini ya haki? Kama hiyo Yohana ndio yenu, mnabatizwa nyinyi? Sasa mimi swali yangu sijajibiwa Kasina. Na kwa sababu sijajibiwa swali yangu, mimi nataka sasa nitoe andiko.
Naam. Ehe.
Waislamu ambao wanakuwa ni Waislamu na wanazini na wanaiba wataenda wapi? Qur'ani 19:71. Wote jikoni, sio mimi.
Ina na si kuota moto kuchomeka.
Qur'ani soma. Sikukula chips, kuungua bwana.
Inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi
Ndio. Kumbe hakuna yeyote anabaki, nyote katika nyinyi.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Na ni nani?
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa
Wa nani? Ulio. Kumbe Waislamu wote wamehukumiwa kwenda wapi?
jehanamu.
Maana wanafanyaje?
Wanakuwa
Wanazini, wanaiba. Unaona eh? Si mimi nimesema, ni hadithi ya Mtume, sawa eh?
kabisa.
Chukua Qur'an tafsiri ya Mayunga sasa. Ni mtibu huyu kijana mdogo. Wewe nitakupiga maandiko mpaka ubatizwe wewe. Utaita Yesu usiku akubatize. Kama imeisha?
Imebaki sekunde.
Sekunde wachana naye.
Yaani lazima tu lalamike tu bwana, itakuwaje? Haya, swali kwa Muislamu, na nafikiri hatutapitisha muda. Kwa hivyo ni dakika 2 tu. Ikifika dakika 2 kama hujauliza swali na kuteremsha. Kwa hivyo tuzingatie muda sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndacha, Pastor Ndacha, ikiwa wewe ndio unafundisha watu hivi, hey.
Yeah. Do. Sijui hao wengine wako vipi sasa.
Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani 8:2, sifa ya Waislamu, ukiona Muislamu wowote anaabudu jini, ukiona Muislamu wowote anaabudu mashetani, ukiona Muislamu yote anaabudu vitu kama hizo kinyume na Mwenyezi Mungu, huyo sio Muislamu wa haki.
Hiyo tumechukua
Alafu Ndacha akamalizia hapa akasema, mimi nauliza swali yangu rahisi sana, naomba usikie swali yangu, na Wakristo naomba msikize swali, asiseme sijauliza. Nipatie andiko moja Ndacha, andiko moja tu ndani ya Biblia ama ndani ya Qur'ani mahali Mungu anasema Ukristo ni dini ya Mungu. Basi Ukristo, sikia swali, Ukristo ni dini ya Mungu.
Ukristo, Christianity.
Alafu mwalimu wangu akakuja akasema sisi Waislamu tutaenda kupiga magoti ndani ya Jahannam.
Uislamu wasaidie.
Nani kakwambia? Qur'ani 19:71.
1971 inasema wa in minkum illa wariduha
Tena Allah anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya
na ala rabbika maqdi thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin.
taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya.
Aya sema kisha yasema wala hakuna yote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam, ni wajibu wa Mola wako.
Mwenyezi Mungu anasema tulia, tulia.
Na
Angalieni Wakristo na Waislamu wanapokuwa mnasikiza maandiko. Mwenyezi Mungu anasema haiwi mmoja wenu isipokuwa amefikia katika Jahannam. Sasa mimi nawauliza swali, kuna andiko hapo imetaja Waislamu?
itoke wapi? Si lazima tu ongeze ongeze.
Angalieni Wakristo vile mnafundishwa na pasta, tena anasema haiwi mmoja wenu isipokuwa ameifikia hiyo Jahannam. Basi haijataja Uislamu, lakini pasta anasema ni Waislamu.
Haya.
Umesikiza swali Ndacha?
Haya, shuka.
Swali.
Asante sana mwalimu, umeuliza swali. Basi naomba mwalimu wa Kikristo akapate kujibu swali hilo ambalo ameweza kuulizwa na mwalimu wa Kikristo na wa Kiislamu. Na msisahau kuchukua masomo yako hapa. Masomo haya yatawasaidia sana katika maisha yenu ya kiroho. Mwalimu, dakika 5.
Asante. Kwanza naomba usikilize vile nitakavyojibu na usikilize vile Kasimu alivyojibu.
Kasimu alihepa swali, mimi sihepi, napita na hiyo swali yako mara moja. Kwanza umeuliza hivi, wapi ndani ya Qur'ani ama ndani ya Biblia imetaja Ukristo ni dini ya Mungu? Si ndivyo amesema yeye?
Ndio.
Haya, kwanza nataka nimfundishe lugha kwanza. Nimfundishe lugha ndio nimjibu. 3:99 Qur'ani. Nikikufundisha lugha kwanza, jibu utaelewa. Soma 99 Qur'ani.
Inasema 3:99. Inasema enyi watu. Acha nifike mwalimu.
3:99.
Inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Inasemaje? Sema. Maliza. Na nini? Kumbe dini ni nini?
Njia
Kwa hivyo ameuliza wapi Ukristo ni njia ya nani?
ya Mungu.
Si ndivyo eh? Anipe 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akamwambiaje? Ehe, na nini? Ayasoma sasa kwa ile lugha ya Biblia, mimi dini, hata mimi dini.
Mimi ndimi dini, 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 njia.
Kwa hivyo Yesu ni dini ambaye ni ji. Sasa anauliza wapi ni ya Mungu, si ndivyo?
Naam.
Wakorintho wa kwanza 3:23.
Wakorintho wa kwanza, naomba usinitatize hapa, nifundishe watu.
Mimi amekaa tu hapo. Alafu na kule amesema ataijataja Waislamu wanaenda jehanamu na kutajia Waislamu wote jehanamu nitataja. Soma.
Inasema nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Nani? Ni wa nani? Kwa hivyo Yesu ni njia, si ndio?
Sawa.
Na njia hiyo ni ya nani?
Ya Mungu,
Na ameuliza kama Ukristo ni njia ya nani?
ya Mungu, njia ya Mungu imekufa.
Na kumbe Yesu ndiye, na hiyo njia ni ya nani? Nimejibu sijajibu? Kifo cha mende, kaburi ya sahau mguu juu. Kuja ulalamike huku nyuma sasa. Sasa wacha nimtibu.
Naam.
Naomba unichukulie ama unichukulie ndugu yangu Qur'ani tafsiri ya Mayunga.
Naam. Alafu hao wabebangi Qur'an, sasa wanakuja kusumbua hao. Niko hapa.
Hawana vitabu hawa watu. Sasa ona vile amehangaika.
Niko hapa mwalimu.
Ukurasa wa 433.
433
Sasa sikia hiyo ndugu yangu.
inasema
Unajua nakuja naongea na ile sauti yake kidogo. Wapi nasema Wakristo wataenda jehanamu? Sasa 533.
500 inasema,
Sasa mimi nataja wote ambao wanadai wanamfuata Mtume Muhammad jikoni, na ni Qur'ani tataja, si mimi. Soma.
anasema Mtume SAW
Ati nani anasema?
Muhammadi
Si dasha
ni Muhammadi mwana wa Abdallah, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni,
ni Muhammad. Anasemaje huyu? Katika maiza wapi? Wapi? Kwa hivyo Waislamu wataenda, wafuasi wa Muhammad wataenda.
motoni, motoni.
Sasa tunauliza Wakristo nao wataenda wapi? Galatia 3:29.
Na kama ninyi ni wa Kristo, ni wa Kristo, ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Hata kama nyinyi ni nani? Hata kama nyinyi ni nani? Ehe. Maliza. Ehe. Na nini? Kwa hivyo Wakristo watakuwa wanakula rojorojo na nani?
Ibrahimu,
Watakuwa wamekaa na nani?
Ibrahimu wa Mungu, Jehanamu, mbinguni.
Katika ufalme wa nani? Waislamu wote, Wakristo wote. Sasa mbatizwe haraka haraka iwezekanavyo. Mkiwa Waislamu jikoni, si kula chips kuchomwa. Mwalimu wangu, dakika zangu ngapi?
Naam, una dakika moja.
Hiyo dakika yangu moja, naomba unisaidie 9:41, kitabu kinaitwa Marko. Yesu wewe unasemaje?
9:41 inasema hivi,
Marko. Ndio.
inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo,
Maliza. Watu wa nani? Watu wa nani? Kwa hivyo sisi ni watu wa nani?
wa Kristo, wa Kristo,
Sisi ni watu wa nani? Na Kristo ni njia ya na njia ya.
kweli, uzima,
Kwa hivyo Kristo ndiye njia ya na nini?
uzima
Na kweli.
na kweli.
Kujeni mtoe andiko kama hilo kwa Qur'ani, kunyeshe mvua ya makunguru isiri.
Haya, mwalimu, unatumia muda wako vizuri sana, yaani upitishi chochote. Mwalimu wa Kiislamu dakika 5, yaani zikifika tu unashuka. Haya, dakika 5.
Umependeza sana mwenyewe.
Sana.
Ukiona watu wametulia na wanakusikiza, ujue washajua sasa mahali uchizi wako unafika. Wametulia sasa, hakuna tena kurukaruka, washakuelewa.
Hauwezi kuja kubabaisha watu. Umeulizwa swali kidogo, wapi andiko Ukristo ni njia dini ya Mungu?
Ya Mungu,
Basi haujakuja kuulizwa Ukristo ni nini ndio useme ati Ukristo ni njia, alafu hiyo njia ni Yesu, alafu Yesu ni wa Mungu. Why do you beat around this whole thing? Just come straight to the point. Wapi Ukristo? Kama Ukristo hakuna, ambia watu Ukristo hakuna bana. Allah, wacha kuwadanganya my friend. Hapo hivi tunakubaidishia kila kitu.
wala hatutaki njia hii, ni njia pia
Wewe yeye anasema Yesu alikuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu.
na ni barabara pia
Sasa dini ya Mwenyezi Mungu, anasema Yesu ambayo kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu, wewe ukimfuata ndio unapata uzima wa milele. Hii haijasema dini ya Yesu ni Ukristo, imesema dini, Yesu alikuwa na dini na dini yake inaenda kwa Mungu. Hii dini ya Yesu inaitwaje?
Ni gani?
Haijatajwa. Wewe unakuja unaniambia Yesu ni Kristo. Najua Yesu ni Kristo, hiyo inamaanisha ni nabii, inamaanisha ni mti wa mafuta, haimaanishi yeye ako katika dini ya Ukristo. Ukisoma 9:21 Marko inasema mtu atakayewanywesha kikombe cha maji hatakosa thawabu yake, kwa sababu nyinyi ni watu wa Kristo. Sio nyinyi ni wa Kristo, nyinyi ni watu wa Kristo. You are the people of Christ, not Christianity or Christians. No. Kwa sababu vitu kama hizo kwa Biblia haijulikani. Ukristo ulianza lini na nani alianzisha? 11:25 Matendo ya Mitume. Hii ni chama wazungu walianzisha wakaleta Afrika kwa sababu ya kuwatawala wa Afrika. Ndio maana wazungu walipokuja Afrika walituletea Biblia, wakatunyang'anya shamba. Hii inarudia na nawaambia Waafrika, fungukeni. Hii ni chama ya wazungu. Wewe tangu lini kama dini ni ya Yesu? Hakuna hata kanisa moja imeanzia Israeli. Kanisa zote zinaanzia kwa wazungu. Kama ni dini ya Yesu, hakuna hata kanisa moja inaanzia sehemu ambayo Yesu amezaliwa. Kama Kristo ni dini ya Yesu, why Israel is 0.2% of Christians? Kwa sababu hawathamini Ukristo, wanajua sio dini ya Yesu. Waafrika tu ndio wamekaliwa kwenye akili, wanafikiria wameshika dini ya Yesu na sio dini ya Yesu. Ni dini ya nani? Twende.
Inasema kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha huyu ni Barnaba anatoka kwenda kumtafuta Sauli. Twende.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata safi
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
akakusanyika. Safi, asante.
Na
Na wanafunzi waliitwa nani?
wanafunzi waliitwa Wakristo
Unaambiwa wale wanafunzi waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza, for the first time.
kwanza
Wapi?
hapo Antiokia.
Antiokia. Yesu hata hajawahi kanyanga. Sasa nyinyi Wakristo mnashangaa, Ukristo wenu unaanzishwa sehemu ambayo Yesu hajawahi fika. Mambo ya kuja hapa kubabaisha, oh, Waislamu wote wanaenda jahannam, alafu unatoa hadithi inasema wataletwa watu katika umma wangu. Sio wataletwa umma wangu wote waende motoni, wataletwa watu katika umma wangu. Hii ni Kiswahili, lakini wewe Kiswahili yenyewe inakusumbua. Sasa utanipatia kazi nyingi ya kufundisha lugha tena nikufundishe maandiko. Waislamu wataenda wapi? 40 40 Qur'ani iseme.
Inasema Al-Qur'anul Karim
Hauwezi ukapata the word Christianity in the Bible. Ukipata Ukristo ndani ya andiko ya Biblia ya Mungu, mnanibatiza mimi. Hiyo utapata kwa maelezo ya Biblia ya Kiafrika, maelezo huko chini inaandikwa Ukristo, kwa gazeti ndio inaandikwa Ukristo, kwa novel ndio inaandikwa Ukristo, kwa CRE ndio inaandikwa Ukristo, lakini in the Bible there is no word like Christianity because Bible doesn't recognize anything about Christians or Christianity. Penda usipende, itabaki hivyo. Twende.
inasema afanyaye baya
Dakika ni moja baba. Mtu akifanya ubaya, sisi katika Uislamu
hata lipo ya sawa na huo uovu wake,
utalipwa sawa sawa na hiyo ubaya wako. Hakuna dhulma ati kwa sababu wewe ni Muislamu upewe pepo. Ukifanya ubaya utalipwa ubaya wako. Asante.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke
Na ukifanya wema au naye sharti ni wewe ukiwa Muislamu unafanya mambo mazuri mazuri utapata nini?
naye ni Muislamu, basi hao wataingia humo, tena wataingia humo, wataingia humo, waruzukiwe humo.
Wapi wataingia? Wewe angalia vizuri andiko,
Inasema wataingia peponi,
wataingia janna, paradise, Firdaus, waruzukiwa humo.
waruzukiwe humo bila hesabu.
Nyinyi hamtaki kuruzukiwa bila hesabu, njooni munge pamoja na Yesu. Yesu hakuna mahali ametangaza Ugalatia bana, jamani, alikuwa mnyenyekevu.
Aya, aya, Ugalatia tena.
Sasa mada ilikuwa Ugalatia ama ilikuwa haya? Mwalimu wa Kikristo, dakika zako ni 2 uweze kuuliza swali. Uliza nyepesi, sio kama la kwanza. Unajua nilipiga bumbuazi. Sasa pale dakika 2, microphone pale, uulize swali tu nyepesi tu ili watu wakapate kunufaika. Na ninazidi kuwakumbusha masomo yako hapa free of charge. Unakuja hapo na kupata masomo. Dakika 2 mwalimu, anza.
Haya, sasa maana nimeona hawa mabwana ni kama wamelemewa na mada, sijui hawakujipanga ama shida imekuwa nini. Sasa wacha nikurahisishie swali Kasim. Mimi naomba hivi, kuanzia Suratul Fatiha ya Qur'ani mpaka Suratul Nas ya Qur'ani, naomba andiko moja tu lipatikane. Uislamu ni njia ya kweli ya uzima. Uislamu ni dini ya kweli ya uzima. Ipatikane hilo andiko.
Mwalimu, bado uko na muda, naomba urudie.
Haya.
Rudia tena asikie vizuri.
Kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Qur'ani Suratul Nas ipatikane andiko ndani.
Naam. Ehe. Eh.
Uislamu ni dini ya kweli ya Mungu.
Naam. Ehe. Na asante sana.
Sawa eh? Dini ya kweli ya uzima.
Ya uzima. Eh.
Sitakuwa ya Mungu kwani itakuwa ya shetani?
Asante.
Sikitoa tu ya Mungu. Dini ya kweli ya uzima sitakuwa ya Mungu.
Eh.
Sasa mimi naomba, si ndio mada iko hivyo?
Ndio. Ndio hiyo.
Sasa naomba hiyo andiko lipatikane Kasim, bila jaziba kujatoa. Mimi